Wewe unapewa riziki kwa kumpa huyo, la'allaka. Ndio maana wacha Mungu sifa yao kubwa ni bastul kaf, bastul yani kukunjua kiganja. Umeelewa? Wanasema taawadu bastal kaf hatta in man'atuhu dhamairu lam tuti'hu al-anamilu. Wamezoea kukunjua kiganja, hata dhamiri ikiwakataza vidole vinakataa kuwatii. Inafika wakati dhamiri inakataa usitoe, lakini kidole kinakataa, kinakunjua. Mmenielewa vizuri? Jiingizeni katika mtaa huo ili muone rehma na baraka na ziada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu. Na ukitaka kujua kama hii ni ibada kweli ya kiucha Mungu, tizama hata wakati mtu anakufa atamuomba Mwenyezi Mungu amrudishe duniani ili apate kutoa, sio apate kuswali. Mungu anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Msalini Mtume Muhammad. Wa anfiqu mimma razaqnakum, Mwenyezi Mungu anasema katika suratul Munafiqun, wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni vile tulivyokupeni riziki. Sio lazima viwe vingi, sio vingi, wala sio lazima uwe tajiri. Wewe na umaskini wako toa. Falyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Mwenye uwezo atoe katika kiasi cha uwezo wake, na yule ambaye kwamba riziki yake imefanywa finyu na atoe katika hicho hicho alichompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye uwezo wa 10,000 atoe kwa kadiri ya uwezo wa 10,000 ndani yake, na mwenye uwezo wa shilingi 100 pia asile peke yake, pia atoe. Msalie Mtume Muhammad anasema wa anfiqu, toweni, mimma razaqnakum, katika vile ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu tumewapa, Mungu amekupeni riziki. Lini kutoa lini? Min qabli an yaatia ahadakumul maut, kabla hayajamfika mmoja wenu mauti yake. Kwa nini? Kwa sababu yakimfika mmoja wenu mauti yake, fayaqula, atasema kumuomba Mungu, rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin, e Mwenyezi Mungu, unaonaje unirudishe kidogo, fa aswadaka, ili nipate kutoa sadaka. Ili nipate kutoa. Aseme nirudishe ili niswali, aseme nirudishe ili nikafunge, aseme nirudishe ili nikahiji, wala nirudishe ili nikaoe. La, laula akhartani ila ajalin karibin fa asaddaka. Mungu nakufa usiniue, niache kidogo. Kwa nini? Nataka kutoa sadaka. Mungu dua hii haikubali tena wakati huu. Anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mungu haicheleweshi nafsi ya mtu yoyote. Walan yuakhira Allahu nafsan, Mungu haicheleweshi nafsi ya mtu yoyote idha jaa ajaluha, ukifika wakati wake wa kuondoka. Wallahu khabirun bima ta'malun. Hapa Mungu anatumia cheo cha juu cha elimu. Wallahu, hakusema wallahu alimun bima ta'malun. Khabir, khabir fawqa alalim, yani Mungu ni uko juu sana, anakujua ni vizuri kuliko yote mlioyafanya, anajua. Hebu funga mkanda, njoo huku, ndio mtu anaondoka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tutoweni sana. Alafu angalia ukali wa mwanadamu katika akili yake, anamuomba Mungu amrudishe ili atoe sadaka kwa sababu mbili. Kwa sababu ya kwanza, sadaka ni ibada kubwa inayohakikisha uchamungu wa mtu kutoa. Tena kadiri ukitoa katika mazingira magumu ndio unapanda daraja.
Watu wengi wanatoa lakini wakiwa na mazingira mazuri. Utamwona mtu atoi atoi atoi, siku akikupa 50,000 ujielewa na milioni wewe. Taarraf ila Allahi fi raha fi shidda yaarifuka fi raha yaarifuka. Taarraf ila Allahi fi rahawa yaarifuka fi shidda. Tumeelewa na Allah. Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo mtu ataomba kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kurudi duniani ili apate kutoa, kwa sababu kutoa ni ibada kubwa inayohakikishia kumkiri Mungu, kwa sababu unatoa unampa mtu ili ukakute kwa Mungu. Wewe unatakwa, wewe una nini? Unatakwa. Unamuona kabisa Imamu Walidi huyu anafanya kazi ya dini, nimpe nipate akhera. Wewe unatakwa, unatakwa sana, kwa sababu kila anayetoa ili apate, lakini wapi? Hapa hapa. Na ndio maana utaona mwingine anatoa vingi. Wewe unaweza kumuomba wewe, bwana nipe buku, akakutafutia mwimbo akakuimbisha ukaelewa, bwana mimi sina sijui nini nini, lakini chukua 200. Lakini kuna mtu amuombi, anaenda kumpa milioni. Unaona kusema Allahu Akbar, mchanaelewa vizuri? Yaani kuna mtu anakuomba, bwana vipi bwana, mimi leo sio nzuri sijui nini, unampiga piga chenga, bwana chukua sound inaitwa, Mpiga sound, achukua buku bwana, mimi bwana sina 10,000 bwana, chukua sound. Unajua mambo yenyewe tunaona, sio una mvua hii, unaisingizia mvua, mvua imeingia mfukoni, si umeona mvua hii? Lakini kuna mtu yupo Kariakoo wala hakuombi, unamchukulia aiskrimu, mishikaki na milioni unampa, alafu unaambia da bwana leo sikupata chochote, ndio milioni tu na nini. Kwa nini? Mwanadamu kila anayetoa anatarajia kulipwa. Sasa nikupe huyu mimi atanilipa nini? Si umeelewa eh? Nimpe Walidi buku, huyu atanilipa nini? Anaenda kumpa mtu milioni ambaye anatarajia kulipwa. Man yaarifu almatluba yahkir ma badal, mwenye kujua anataka nini hudharau anachotoa. Mwenye kujua anapata hudharau anacho. Ndio anasema wanachuoni, man yaarifu almatluba yahkir ma badal, mwenye kujua atapata nini hudharau anacho. Huyu anaotoa milioni sio mjinga, anataka kitu huyo. Sawa. Ndio na mtu anakuja anamwambia surprise, surprise, anaufungua gari huyo na kizungu kingi, surprise. Wewe usituongopee, hamna surprise, unataka kulipwa. Sasa ukimwona mtu anatoa kwa ajili ya Mungu, ujue huyu si wa kawaida. Mmeelewa vizuri eh? Hicho cha kwanza.
Sallu ala nabi.
Mwenyezi Mungu anasema la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal walladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, hawalingani sawa miongoni mwenu wale waliotoa mali zao, nafsi zao, wakati wao, muda wao kabla ya fathi Maka. Hawalingani sawa na wale ambao kwamba walikuja kutoa mali zao baada ya fathi Maka. Wa kullan wa'ada Allahu al-husna, lakini wote Mwenyezi Mungu amewaahidi pepo, lakini pepo tofauti. Sawa, wale waliotoa kabla ya fathi Maka wana pepo ya juu zaidi. Kwa nini? Walitoa katika kipindi kigumu sana, ndio kwanza Uislamu unaanza, wako wachache na wewe wenyewe hawako vizuri, lakini walitoa vyao mpaka Uislamu ukatake place. Kuna wengine wakajiingiza wakaja kutoa baada ya kwa Uislamu ushakuwa na nini, na nguvu mwepesi. Hawa wanapata pepo, lakini wale wa mwanzo wanapata pepo zaidi. Hii inakufundisha nini? Kutoa kipindi kile una wakati mgumu, daraja yako inapanda wewe. Sije kusema mimi sina kitu. Kipindi cha corona kilipita hapa, swadaka zilikuwa hakuna, zaka hakuna, kazi eti oh, bwana si unaona corona pale, ndo ungetoa pale ungepata fungu kubwa zaidi.
Mungu atujalie katika hapo. Mwenyezi Mungu atujalie tunaposoma aya kama hizi, wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala alladhina kafaru lilladhina amanu anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama in antum illa fi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu atukinge na upotevu mkubwa. Fana bima 'allamtana rabbi alamin.